Wizara yenyewe ya Maji iongeze kasi katika uwekezaji kwenye ujenzi wa miundombinu ya kuvuna maji ya mvua. Maji mengi ya mvua yanapotea. Tuna taasisi nyingi hazitumii vizuri uvunaji wa maji. Tuna nyumba binafsi zenye mapaa mazuri tu yanayokusanya maji. Bado eneo hili hatujapata si uelewa au uwekezaji wake, hamasa. Kwa hiyo naomba muiweke kwenye mpango kazi wenu ili Watanzania waone kwamba ukijenga nyumba ya bati tayari ni fursa ya kupata maji wakati wa masika. Jengeni mabwawa ya kukinga maji yanayotiririka ili yatumike wakati wa kiangazi, kwenye ukame, lakini pia kuzuia mafuriko. Hili naona umelizungumza vizuri wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, kweli weke kwenye mpango kazi wako. Swala hili liende sambamba na kuongeza uwekezaji katika usimamizi wa mafuriko na mifumo ya utabiri wa mafuriko na ukame kwenye mabonde yote hapa nchini. Lakini kwenye halmashauri zetu hiyo mbili, kwenye halmashauri za wilaya yako maeneo yanayotiririsha maji mengi wakati wa masika. Sasa ni jukumu la kila halmashauri kuanza kuyabaini maeneo hayo na kuchimba mabwawa pale msimu wa mvua zinaponyesha. Kwa kuwa sehemu hiyo inatiririsha maji mengi, basi maji yote tuyakusanye yakae mahali, hata kama atakaa miezi mitatu, minne, mitano, yatasaidia kwa jukumu lolote lile, kunyesha mifugo, lakini matumizi ya kawaida ya kijamii, lakini pia umwagiliaji. Hayo yote ni muhimu. Kwa hiyo mamlaka ya serikali za mitaa izingatie hilo, na tunahitaji kuona sasa kwenye halmashauri kupitia mipango yao kwenye sekta ya kilimo na maji waanze kukusanya maji yanayotiririka kwenye maeneo hayo. Bodi za maji za mabonde ziongeze jitihada katika uhifadhi wa vyanzo vya maji. Wekeni mipaka kwenye maeneo ya vyanzo vya maji na kutangaza maeneo hayo kwenye gazeti ya serikali kama maeneo tengefu ili kuyalinda kisheria zaidi. Tunatambua kwamba tunazo sheria hazisimamii vizuri. Sasa kila mwenye sheria inayolinda vyanzo vya maji aisimamie kikamilifu. Nne, bodi za maji na mabonde, tekelezeni agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais alilotoa wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya upandaji miti rafiki wa maji katika vyanzo vya maji hapa nchini iliyofanyika tarehe 16 Novemba 2022 kwa kupanda angalau miti rafiki ya maji angalau kufikia milioni 2.5 kila mwaka. Tukitekeleza hili tutafanikiwa. Nyingine ni mamlaka ya maji RUWASA, mko hapa, fanyeni ufuatiliaji wa karibu ili kulinda vyanzo ambavyo vinalitoa maji kwenye maeneo yenu na kuzuia upotevu wake wa maji. Simamieni sheria zinazolinda maeneo hayo. Pale ambako hapajalindwa rasmi, shirikiana na baadhi ya madiwani kwenye eneo lenu, nenda mweke sheria hata ndogo za halmashauri kudhibiti eneo hilo. Hilo mnaweza kwa sababu nyie pia ni sehemu ya mabaraza ya madiwani kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo nyie mmekuja hapa meneja wa mikoa, nenda fikisha ujumbe kwa meneja wa wilaya, kila mmoja asimamie hilo. Halmashauri zote zijenge na kusafisha miundombinu ya kusafirisha maji na kuyabaini, ile shalieleza mwanzo, kuhakikisha kwamba maeneo haya ya kusafirisha maji yaweze kusafishwa vizuri ili maji yatiririke kuelekea mahali ambako tunakusanya. Na hii tutasaidia sana kuzuia mafuriko kama tutakuwa tunayakusanya na kuweka mahali pamoja. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba maji haya tunakuja kuyatumia vizuri kwenye maeneo yetu. Sekta zote zinazohusiana na maji binafsi na zile za serikali zihakikishe zinatenga fedha katika bajeti zake ili kuwezesha utekelezaji wa mipango shirikishi ya uhifadhi, usimamizi na uendelezaji wa rasilimali maji. Aidha, taarifa za utekelezaji wa mipango hiyo ziwasilishwe na kujadiliwa katika mkutano mkuu wa jukwaa. Inayofuata ni Wizara ya Madini. Mheshimiwa Waziri, eneo hili mwende mkadhibiti uchimbaji wa madini kwenye vyanzo vya maji. Tukahimize wachimbaji kuzingatia utunzaji wa mazingira.
Na wapewe leseni kwenye maeneo nje ya vyanzo vya maji. Hiyo itasaidia sana kuhakikisha kwamba rasilimali maji inapatikana na inaweza kwenda kufanyia kazi. Wakala wa Misitu Tanzania idhibiti upandaji wa miti mingi ya kibiashara katika vyanzo vya maji, kwa kuwa miti ikikatwa eneo linalobaki linakuwa jangwa. Swala hili litekelezwe sambamba na kusitisha kutoa vibali vya kuvuna misitu kwenye vyanzo vya maji. Kwa Wizara ya Mifugo iko kazi kubwa kidogo kuelimisha umma ya wafugaji namna mzuri ya kufuga kwa tija. Mifugo ilingane na uwezo wa ardhi, chakula cha mfugaji alichonacho mfugaji, badala kwa kufuga alafu na kisha tu unazunguka nao tu, kila utakapobahatisha kupata chakula basi wapate. Unajikuta ng'ombe anatembea zaidi ya kilomita 20 kwa siku, na kwa kufanya hivyo zao hilo la ng'ombe linakuwa halina tija, kwa sababu hana makuzi yale yanayoweza kumfanya aingie kwenye soko. Na kwa hiyo basi, katika kulinda maeneo haya, wizara na idara zote mpaka halmashauri ziweke utaratibu wa kutengeneza mabirika ya kutosha ya kunyweshea mifugo yetu, badala ya mifugo hiyo kuelekezwa moja kwa moja kwenye vyanzo vya maji. Kwa sekta zinazomiliki mabwawa pamoja na wamiliki binafsi, msisitizo wa usajili wa mabwawa uendelee ili mamlaka husika zijue idadi ya mabwawa tulionayo, ili mamlaka mabwawa iweze kuratibu, kubaini, lakini pia kutoa ushauri wa namna bora ya kuweza kulitunza bwawa hilo kwa lengo la kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa maji na uhifadhi wake unakuwa ni ukusanyaji na uhifadhi endelevu.
Sera zetu zipoje? Sera tulizokuwa nazo zina uwezo wa kuendana na mabadiliko ya tabia nchi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera tumeshaibadili na tunayo rasimu sasa hivi ipo katika wadau mbalimbali wanatoa maoni yao ili tuwe na mawazo ya pamoja. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, sheria zetu za ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni shirikishi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya mabadiliko ya sheria na namshukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati, amekuwa mstari wa tumpigie makofi mengi sana sana sana. Lakini jambo la tatu, pamoja na mabadiliko haya ya sheria, je, muundo wa mabonde yetu juu ya ulindaji na utunzaji wa rasilimali za maji yapo sawa? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya mabadiliko ya muundo na tuko vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tupo tayari kwa ajili ya mapambano ya vita hii kuhakikisha swala la ulindaji na usalama wa rasilimali za maji tunaipa kipaumbele, na ndio maana nimezungumza pamoja na wadau wengine wote, lakini Wizara ya Maji lazima tuwe kihelehele juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji.